Naam, tunamuona kijana huyu, mliwahi kumuona kwenye ushuhuda akiwa na mapepo, anakimbia kwa mguu kilomita 50, anatafuta mwanamke, sio anafanya nini, mwanamke anataka kumroga mamake mzazi, mara anaona mjomba, shangazi. Hadithi zake tunazielewa. Amekaa, amejithibitisha, amepona kabisa, akatoa sadaka yake ya shukrani. Amesema nataka niwashuhudie watu kwamba mimi tena sio mgonjwa. Kwa heri mwalimu. Ongea kwa dakika moja.
Shalom, shalom. Mimi nimekuja kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Kipindi kile natoa ushuhuda hapa, mashetani bado walikuwa ndani mwangu, walinikataza niseme ukweli. Mimi walikuwa wameshanifundisha uchawi. Sasa siku moja nipo nyumbani, niliota ndoto, nilikuwa nimelala, ninapelekwa nyumbani kwetu huko kijijini, kuna mti mkubwa, wakanipeleka pale chini. Nitaongea haraka maana muda hatuna muda. Tulipofika kule chini ya mti, tukalikuta jeneza. Jeneza mle kulikuwemo na babu yangu ambaye alikufa muda mrefu, mimi nilikuwa nilipozaliwa sikumkuta. Lakini pale nilikuta lile jeneza limezungukwa na ndugu zangu. Sasa wakaniambia nenda ukaangalie kitu ambacho kimo ndani ya jeneza. Nikaenda kuangalia nikakuta ni babu. Akaniita, mjukuu wangu wa mwisho ni wewe? Nikasema ni mimi. Nikamuuliza umenijuaje? Akaniambia nimekujua kwa sababu nakujua. Nikamwambia unasemaje? Akasema wewe unaenda kuwa mtu mkubwa, sasa cha kufanya. Akaniambia hivyo eti ninaenda kuwa mtu mkubwa. Nikamuuliza, kwa hiyo wewe mwenyewe usiunyanyuke humo ukananili ukasimame? Akasema mimi siwezi kusimama maana nimelala humo. Alikuwa ni mweupe mweupe hivi kidogo. Sasa tunakuja kurudi, tunatoka kule usiku kwenye ndoto, tukaja na ligari fulani hivi, ligari aliendi, aliyekuwa anaendesha alikuwa ni kaka yangu. Akaliendesha akafika njiani, nikamuuliza hivi, mbona hilo gari linaonekana ni kama nanili gari la mbao? Akasema kwani wewe umejuaje kuwa ni gari la mbao? Nikamwambia kwani sinaona? Wakaulizana, hivi kwa nini huyu mtu tukimchukua, kwa nini anajua kinachoendelea, shida ni nini? Wakawa wanaulizana, ama hatujampa dawa ile ya kusahau, wanasema hivyo. Tukafika nyumbani. Tangia siku hiyo nikaanza kuwa na nguvu za ajabu. Na kuwa nimesimama kama hapo nasikia yani moto unawaka kwenye mwili. Nikawa najifikiria hizi ni nguvu gani ambazo zinanipanda. Siku moja nikatoka nyumbani, ilikuwa siku ya Jumapili kama saa 9, nikaenda polini mimi peke yangu. Nikaenda kujaribisha zile nguvu ambazo zinanipanda. Nikachukua hivi mikono yangu, nikavuta hivi, nikavaa hivi. Nikavaa kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, macho yakanitoka. Nikaanza kuangalia kila sehemu. Nikawa nasema kimoyomoyo kwamba nataka kwenda sehemu fulani, nikawa naenda. Nataka kwenda sehemu fulani, ninaenda. Baadaye nikafanya hivi, nikavua, nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Nikasema kumbe ndo iko hivi. Haya, nikasema sawa. Na nishawahi kuja huku Karagwe mara mbili bila kulipa usafiri kwenye gari. Kipindi cha nyuma sana huko. Nilikuwa ninapanda boda boda, namwambia nipeleke, nafika pale na maeneo ya Bunazi napanda gari, linasimama ninapanda. Silipi, nashuka pale Kayanga. Siku mbili nilikuja mara mbili. Silipi, na walikuwa wanioni, pengine tu, mngeweza kuna watu wengi wapo hapo lakini hawanioni, maana nikisema hapa nisionekane, sionekani. Nilikuwa nina uwezo, nilikuwa nimeshashangaa na mimi. Nilikuwa na uwezo wa kutazama mtu ndani mwaka anaongea kitu gani, anawaza nini, anapanga nini. Haleluya. Kwa hiyo kipindi kile ningetoa ushuhuda, wachawi walikuwa wamenikataza. Na humu kanisani na kuna wachawi ambao walikuwa wananikataza. Sasa kama
Unawajua?
hapana, nilikuwa nasikia roho zinasema humu kanisani kipindi nataka kutoa ushuhuda hapa kwamba nisiseme, maana wale walikuwa wanashindwa kufika hapa, walikuwa wanafikia mbali na wasikia. Kwa hiyo hao ambao ni wa kanisani, hawa wakiingia kanisani wanakuwa na roho inakuwemo ndani ya moyo zao. Ukitaka kusema wana uwezo wa kujua kitu ambacho nataka kusema. Haleluya. Maana mili zao wanazivua kabisa. Maana na mimi nilipokuwa kipindi hicho nguvu hiyo inanipanda, nilikuwa na uwezo wa kuvua pale napovulia kile kinanina kivulia pale. Nikitaka kunanili kuvaa mwili nikifanya hivi ninavaa tena. Lakini nilikuwa sijui kitu gani kinachoendelea. Siku zikazidi kwenda hivyo mpaka hayo yote yakatokea yaliyotokea.
Basi tangia siku hiyo wanaanza kunichukua. Haleluya.
Umeshapona tayari. Zungumza. Zungumza. Kuna mtu anakuzuia tena usiseme? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Deus. Deus.
Na.
Deus.
Na.
Niangalie mimi hapa. Deus. Umeshapona, zungumza, hakuna kitu cha kukaba tena. Kataa hiyo hali. Huyo babu hana nafasi tena kwako. Zungumza tu uwe huru. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi sio mgonjwa tena.
Mimi sio mgonjwa.
Sema mimi sio mgonjwa tena.
Mimi sio mgonjwa.
Sema babu niwezi.
Niwezi.
Mwambie niachie.
Niachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Niachie.
Niachie.
Haya, hebu niangalie hapo. Tayari. Tayari. Haya. Zungumza tena. Endelea kuzungumza. Endelea kuzungumza. Ehe. Ikawaje? Pangusa kwanza machozi yako. Tayari. Wachawi hawezi kushindana na nguvu ya Yesu iliyoko hapa. Haya, zungumza tena. Ikawaje Deus?
Ikawa hivyo. Ndio kipindi hicho dadangu akataka kunichukua. Yeye ndiye aliyekuwa ananiroga huyo huyo. Dadangu huyo aliyekuwa anaitwa Nyakata. Lakini alipofikia sehemu akashindwa. Kipindi hicho ndo nikaanza kushikwa na mapepo yakataka kuniua. Kipindi kile ninataka kufunga ndoa na huyo mchumba, ndo tukawa tumeachana hivyo. Ndo nikaanza kuchukua maamuzi ya kwenda kujiua. Ndo nikapitiliza nikaja huku, nikabahatika kuonana na mtumishi wa Mungu pale ambapo nilikuwa nafanyia kazi, nikamjua maana nilikuwa namuona kwenye TV. Akanielekeza kwa Kadiki. Ndiye aliyekuwa ananifuatilia.
Okay.
Lakini mimi ni mzima, sio kusema eti ninaumwa.
Ndio tulikutana pale kwa Joy. Alikuwa kwa Joy, sio? Ulikuwa kwa Joy pale TRA.
Kwa Joy.
Aha. Sawa jamani.
Lakini mimi nimeshapona, ni mzima, labda tu yani kwa furaha ambayo niko nayo nakuwa najisikia angalau hata nilie. Maana Mungu amenitoa mbali. Sio kusema eti mapepo yananifuata tena, mimi ni mzima kabisa.
Okay.
Ni mzima.
Furaha ananifanya alie.
Mimi ni mzima. Maana nimeteseka sana muda mrefu na nilikuwa sina mtu wa kumwambia shida ambayo nilikuwa nimeibeba.
Tulikutana kwa Joy. Sawa sawa. Tulikutana kwa Joy pale, akanifahamu kwa sababu niliona kwenye TV. Nikamwambia uokoke uje kanisani, nikamkabidhi Diki. Hatimaye ndio hadithi yake ya wokovu ilivyotokea hivyo. Sasa ameshapona, amekuja kushuhudia uzima. Furaha alionayo ni kubwa. Sasa hivi utaoa mwanamke hapa, uwe baba wa familia. Na wanawake wangapi mko tayari kuolewa? Basi atajitafutia mchumba wake mwingine ambaye mambo yatakwenda kwa vizuri hapo baadaye. Kwa hiyo kwa sasa ni kijana, tangu asimame amesimama imara kweli kweli. Ni kweli sio kweli? Yuko vizuri kabisa. Kwa hiyo Bwana ampiganie, na miujiza inadumu. Miujiza ya Yesu ni ya kudumu. Ukiona mtu tunaombewa hapa, hata ukiuliza baada ya miaka kadhaa utawakuta wapo. Yesu utunze muujiza wako. Muda. Muda sio rafiki. Sema umalizie hapa, hatuwezi kumaliza. Bwana akubariki, afungue uchumi wako, babu na mabibi wasikurejee tena kwako. Uwashinde waliokuwa wakikushinda, sasa uwashinde kwa damu ya Yesu. Vaa damu ya Yesu, endelea kufanya kazi ya Mungu katika jina la Yesu. Aha, sasa unalipa hela ya harvest. Shukrani ishanifikia kule. Haya, sasa hivi ana hela, fungua pochi mpe huyo. Safi sana. Safi sana, safi sana. Jina lako nani? Unatoka wapi na Yesu amekufanyia nini?
Mimi kwa majina ninaitwa Deusdedit Daniel. Natokea kule Mishenyi, lakini nilitoka kule Mishenyi kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Mimi nilianza kuugua mwaka jana kuanzia mwezi wa 4.
Aha.
Nilianza kuugua mwaka jana tangia mwezi wa 4. Kipindi ninafanya kazi kule karibu na Uganda kule kuna maeneo ya ranch kule ya wafugaji. Sasa nikaanza kubadilika pole pole. Ikafikia muda, ilikuwa mwezi wa 8. Mwezi wa 8 mwishoni mwaka jana huo.
Basi ndo tukatoka kule porini tukaja nyumbani, tukaja na mshahara wa kutosha. Lakini kipindi hicho nilikuwa nina mchumba ambaye nilikuwa namchumbia, nilikuwa nahitaji kuoa kwa sababu nilikuwa nimeshajenga nyumba. Haya. Lakini mbali na hayo, nilivyotoka kule porini nikaja nyumbani na hela. Nikasema ngoja sasa hivi nijiandae nione kama nitaweza kuoa. Lakini kipindi hicho nilikuwa bado niko Romani. Basi. Lakini tukapata dharura tena ya kurudi kazini. Nikaamua nirudi wapi? Kazini tena kule porini. So tulikuwa tunafanya kazi kubwa sana, kufunga fensi, pengine tunachimba yale mabwawa ya kunyweshea ng'ombe. Basi tukarudi kule. Tulivyofika kule tukakagua lile bwawa tukaitathmini, tulikuwa tunataka kulifanyia 1,700,000, tuko watu wanne. Tulichimbe kwa sababu ilikuwa limeingiliwa na uchafu, ili tunanili tusafishe ule uchafu. Tukamaliza kupatana vizuri na yule bosi. Lakini mimi pale tunamaliza kupatana, tunatoka mule ndani kwenye bwawa, tuko pale juu. Nikasikia ndani ya roho yangu ninaambiwa nyumbani kuna tatizo. Ndio nikamwomba rafiki yangu simu, nikampigia ambaye ni shemeji yangu mke wa kaka. Nikampigia simu, nikamwambia hivi, sasa hapo nimeshaanza kupotea. Nikamuuliza mengine kwamba hivi yule mchumba wangu ambaye ninamchumbia kwao ameshatokako, yuko wapi? Hivyo tu. Akaniambiaje? Ninaongea kwenye simu hapo, akasema mchumba wako hatujui na mahali ambapo ameenda, aweza akafanyaje? Akarudi. Yule ambaye alikuwa amenipa simu nikamrudishia simu yake, nikawaaga, nikawaambia hivi, ngoja niende aje. Nikapitiliza huko tena, mtambue kutoka kule ranch kule maeneo na Uganda kule, kwa sababu unapitia hapa kwenye nanili hii daraja ambayo umeitengeneza hapa ya Kagera Sugar pale kiwandani. Sasa pale mbele kuna maeneo wanapaita pale Bubale pale. Basi nitoka kule, ukumbuke kutoka pale ambapo nilikuwa naishi pale nyumbani maeneo ya Bubale pale Rukoma kufika kule karibu na Uganda, tulikuwa tunatembea masaa hayo matano. Tunaamka saa 11 usiku tunatembea mpaka kuja kufika kule saa 5 za asubuhi, tunafika saa 5 za asubuhi. Lakini walivyoniambia eti yule mchumba wangu hayupo, nilitoka kule ninakimbia nikafika nyumbani. Yani fikiria, tulikuwa tunatumia masaa 5 kutoka kule mpaka nyumbani, lakini mimi nilitumia saa 1. Basi ndio nikafanyaje? Nikafika nyumbani. Nilipofika nyumbani mimi sikuona kitu chochote kile, nikaenda nikamuuliza yule mke wa kaka, hivi kwa nini ulipiga simu ukaniambia eti mchumba wangu eti hajarudi? Akaniambia mimi sijakupigia simu. Na nikasema hapa kuna nini? Sasa nikasikia roho inanituma inasema hivi, nikasikia roho inaniambia ninataka kuona nini? Damu. Nikajiuliza damu. Nikaingia kwenye nyumba yangu ambayo nimeijenga. Nikasema hii roho ambayo inanituma eti inataka kuona damu. Basi ndo nikaenda nyumbani kwangu ambako nilikuwa nimejenga nyumba karibu na mama. Nikachukua kisu. Nikaanza kujikatakata humu kwenye miguu. Nikaiona damu. Lakini nikaona hiyo damu sio ndogo. Roho ikasema kwamba yani mpaka ushuhudie uone damu kubwa sana. Nikasema hii damu. Nikachukua wembe, nikajificha humo ndani kwangu ambako nimejenga, nikajikatakata miguu. Damu nikaona haifanyeje? Haitoshi. Nikasema hapa kuna nini? Nikatoka nje. Sasa hapo nikaanza kusikia sauti mbalimbali zinafanyeje? Zinaniita. Inasema kwa sababu kuna jina jingine ambalo wananiita nyumbani, wananiita eti Byamukama. Akasema Byamukama tunakuhitaji. Nikajiuliza, hizi sauti zinatoka wapi? Tukakaa humo humo, nikakaa humo lakini siwaambii. Ilivyokuja kufikia kama muda za saa 11 jioni, mama akaniona damu zinaanza kutiririka, zinatoka kwenye suruali zinatiririka kwa sababu nilikuwa nimejikatakata. Akasema wewe umekuwaje? Nikasema niache. Ikafika usiku. Ilipofika usiku, kwa sababu chakula cha mchana sikula. Ilipofika usiku nikashindwa kabisa, nikaingia kwenye chumba changu, nikakaa kwenye kitanda, nikasema hivi sasa hivi nifanyeje? Roho ikanituma sasa cha kufanya, Uende utafute sumu ufanyeje? Unywe ili ujiue. Aise, nikasema hapana. Nikakaa, zikafika saa 1, nikaenda kule shambani kwangu kwa sababu nina shamba, nilikuwa nimelima migomba ninayo ya kutosha. Basi nikaenda kule shambani kwangu kwa sababu nilikuwa nimeficha hapo dawa ya magugu. Nikaitoa.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kifungo kilegee, mapepo ya hame, toka majini, toka mapepo, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, achia mtu huyu, kwa jina la Yesu uwe mzima. Haya, pangusa machozi yako tena, zungumza. Amen. Haya, zungumza, inatosha.
Basi nikaenda shambani kwangu nikaichukua ile dawa ya magugu. Sababu nilikuwa nimelima maharage na mahindi, ikawa imebaki, nikawa nimeificha kule, nikaichukua nikaileta saa 1, nikaileta pale nyumbani, nikasema leo mpaka niinywe. Basi nikaichukua vizuri ile ya kuwa kabisa magugu, nikaileta pale nyumbani, nikaificha. Nikasema zikifika saa 4 za usiku na inywa. Lakini roho ikasema usinywe bila kumwambia mama yako. Kwa sababu pale baba alituacha akaenda, kwa sababu alikuwa na wanawake wawili. Basi zilipofika saa 4 ile dawa nikatimiza kweli. Lakini kwa bahati nzuri sikuinywa ile dawa. Nikaenda nikamwambia mama, nikawa nimeshika hivi nataka kuinywa. Nikamwambia mama, mimi nahitaji kunywa dawa. Lakini roho ikasema kwanza umdanganye kwamba umeshakunywa hapo kidogo. Nikamdanganya mama, nimeshakunywa hapo kidogo hiyo dawa. Hivyo kuja tena kuinywa hivi, akaipiga hivi mkono ikadondoka chini ndani mwake mle kwenye nyumba ya mama. So ni majirani sana pale. Akaipiga chini. Lakini mwenyewe akawa na uhakika kwamba nimefanyeje? Nimeinywa. Akawa amepiga kelele. Na mimi pale nikakimbia kwenye nyumba yangu, nikaanguka kule kwenye nyumba yangu. Akapiga kelele, watu wakaja, kweli nikaanguka chini. Wakaleta gari ili wanichukua nipeleke pale hospitali Kagera Sugar pale. Basi wakaleta gari wakalisimamisha pale nyumbani kwenye nyumba yangu. Lakini baadaye mimi nikawaambia, yule mwenye gari akasema huyu mtu hajanywa sumu, kwanza msubiri.
Endelea. Ndio, wakasema huyu mtu hajanywa sumu, driver anasema.
Ndio. Akasema kwamba huyu mtu hajanywa sumu, kwanza muache, akitulia kidogo atawaambia. Lile gari wakalirudisha. Lakini hawakuwa na uhakika, wakachukua boda boda wakamleta pale nyumbani. Hapo ni saa 8 za usiku, saa 9 zinaenda saa 9, wakanichukua wakanipeleka hospitali. Kabla hatujafika, nikafika njiani, mimi nikamwambia mimi kwanza nisimamisha hapa. Pale nilikuwa nimezirai, nikamwambia mimi ni mzima, mnirudishe nyumbani. Akasema ni kweli. Haya, wakanirudisha nyumbani. Nikalala. Ilipofika zile saa 11 nikasema nahitaji maji ya kuoga ya baridi. Wakanipa maji ya baridi nikaoga. Asubuhi zile, yani kabla sijafika saa 12 pale jogoo zinaanza kuwika. Yani ilivyokuwa jogoo zilivyokuwa zinawika, ninasikia sauti zinaanza kuniita. Humo kwenye sauti nilikuwa nasikia sauti ya dada yangu ambayo namuita Nyakato, ambaye anaishi na mama mle ndani. So mwenyewe akubati akuolewa, yuko pale nyumbani. Nilikuwa nasikia sauti ile inaniita. Ananiita eti wewe, eti Byamukama ninakuhitaji. Nikajiuliza vitu gani? Lakini kabla hajaanza kuniita, nikawa ninaitwa na majini mawili. Moja jini lilikuwa naitwa Mrashani, lingine inaitwa Daudi. Lakini ninawauliza, wananiita kwenye hisia, ninawasikia mimi, wewe usingewasikia. Nawaambia mnahitaji nini? Kwa nini mnaniita? Wanasema sisi utusamehe, lakini tumetumwa. Umetumwa na nani? Akasema tumetumwa na dada yako ambaye ni nani? Nyakato, ndiye ambaye anayekuhitaji. Sasa zikafika asubuhi. Ilipofika asubuhi, roho ikasema leo mpaka wewe umekataa kuonyesha damu, sasa uue. Ufanyeje? Uue. Lakini nimesahau. Kabla ya hayo yote, Kuja kufika saa 9 za usiku, kuja kufika saa 11 pale wananirudisha, wananitoa pale nilipokuwa nimeenda na pikipiki kwamba wanipeleke hospitalini, wakanirudisha, hawakuniingiza kwangu, wakaniingiza kwa kaka yangu ambaye ni Mroma na visanamu kwenye nyumba yake vya kutosha. Basi wakanifikisha mule. Lakini kuja kufika hii asubuhi kabla hizo sauti hazijaanza kuniita, nikawa nimelala usiku hapo. Kuna pale nyumbani kwetu kuna kanisa fulani hivi, sijui ni kanisa gani, na yenyewe ni la Warokole. Wakawa wanafanya maombi ya usiku, wanasema roho ya mauti ishindwe. Huyo mchungaji alikuwa anaikemea hiyo roho ya mauti. Sasa alivyokuwa anakemea, mimi niko ndani kule kwenye nyumba ya kaka pale, nimepumzika kitandani pale kwa kaka. Nilikuwa ninasikia, nilikuwa nimelala nimeangalia hivi juu, ninaona damu zinatiririka wapi? Kwenye mabati. Nikamwita kaka, kaka mimi najisikia vibaya. Kwanza nitoe kwenye hii nyumba, nipeleke pale kwenye mchungaji ambaye yuko anakemea. Mimi nahitaji kuokoka. Akasema wewe mtoto ukoje? Hayo mambo ya urokole usije ukayazungumza mbele yangu. Mimi nitakufukuza sasa hivi kwenye nyumba yangu. Lakini pale nikazidiwa, mchungaji akazidi kuomba roho ya mauti ishindwe kweli, akakazia pale. Nikaona mbele yangu, nikaja kushutuka pale mbele yangu, nikaona kama vile maiti amekufa amelazwa hivi. Ndo nikakimbia, nikafungua mlango nikakimbia. Nikamkimbilia yule mchungaji alikuwa anaomba. Nilivyomkimbilia pale karibu na nyumba ya kaka yangu pale kuna uwanja. Sasa nilipokaribia pale kwenye uwanja huo usiku, nikakutana maiti ya dada yangu huyo ambayo alikuwa anatuma hiyo majini ambayo alikuwa ananiita. Imelala kama hapo, alafu meno yametoka hivi nje. Nikapiga yowe kweli, nikapiga yowe kama vile mtu amekufa. Nikakimbia nikafika pale mbele ya mchungaji nikaanguka, akaniombea. Lakini kaka yangu akaja akasema huyu mtu ametoka kwangu, asirudie tena, msimlete nyumbani. Nikasema leo nakufa. Lakini pale nilipoanguka mbele ya mchungaji, mtu wa kwanza kukimbia kuja kufika pale kwa mchungaji alikuwa dada yangu huyo ambaye alikuwa anatuma majini. Akaja amejifunga kitenge. Sasa mchungaji akaniambiaje, funguka useme ni kitu gani ambacho umekiona. Nikawa ninasikia na niambia kwenye hisia. Nilikuwa ninaongea naye kwenye hisia. Yaani naongea hivi moyo moyo, lakini tunaelewana. Ananiambia usiniseme. Akajishika hivi akasema usiniseme. Nikamwambia na kusema. Nikamwambia mchungaji, anayenoga yuko mbali ni huyu hapa. Nilivyosema kwamba ni huyu hapa, yule dada akageuza akaondoka nyumbani. Akasema ngoja nifike nyumbani utakiona. Basi nikawa na hofu pale. Kaka akaja akanichukua akasema toka kwa hapa, mimi sihitaji uokoke. Akanirudisha tena kwake, akamgombeza mke wake akasema kwa nini umemfungulia aende kwa mchungaji. Ikafika asubuhi sasa, hapo asubuhi nikaanza kufanyeje kusikia ninataka kuona maiti au ninataka kuona damu. Nikasema ngoja leo niue mtu, nikachukua jiwe nikataka kumgonga kaka. Wakanichukua wakanifunga kamba. Nikasema sasa mmenifunga kamba, hapo zimeshakuwa saa 4 za asubuhi. Nikasema msinipeleke polisi, mimi nahitaji kuokoka, mnipeleke kwa mchungaji yoyote yule, najisikia niko vibaya. Kuna watu wananiita wanataka kunichukua, mnipeleke kwa mchungaji. Wakakataa, wakanipeleka ofisini pale. Waliponipeleka ofisini wakasema sasa huyu mtu inawezekana ile sumu aliyesema eti hajanywa sumu lakini ameinywa, tumpeleke kituo cha polisi. Wakanipeleka pale Kagera kituo cha polisi, nikafungiwa. Lakini kabla hatujafika yule dada alikuwa ananiita, wakawa wamenifunga kwenye pikipiki na nilie mgambo, lakini kasikia sauti inaongelea hapa nyuma hapa, inasema hapo kwenye kona haufiki, hauwezi ukapita, utakutana na nini? Na trekta. Kweli ile trekta nilikutana kidogo itugonge, kwa sababu alikuwa anasema ile trekta ndio ambayo inaenda kuangamiza. Yule ambaye bodaboda alikuwa anatuendesha akapita kwenye mtaro akaikwepa. Nikasema Mungu nisaidie. Basi nikafika mpaka kwenye kituo. Walivyoshuka hivi, walivyonishusha nikakimbia, yani nikakimbilia yule mkuu wa kituo. Nikasema kwanza niweke kule unifunge, mimi sitaji kuangalia nje. Akanifunga. Lakini nikamwambia mimi niwaambia wanipeleke niokoke, wakakataa. Mimi sio, yani dawa sijanywa. Wanipeleke kwa mchungaji. Lakini zile sauti zinasema wawezi wakakupeleka kwa mchungaji mpaka tunakuchukua. Wakanifunga, wakanipeleka Rukapo, wakanifunga. Nilikuta watu wawili wamefungwa mle. Lakini kwenye watu wale wawili mmoja alipotea nikiwa namuona, akabaki huyu mmoja. Alafu huyo jini Daudi akawa ananiambia hivi, leo Ninaenda kukumaliza. Huyu ambaye umekufunga naye ndiye ambaye anaenda kukuua. Nikasema Mungu wangu nisaidie. Wakaanza kumwambia yule ambaye walikuwa wamenifunga wote, wakasema nyanyuka. Sauti nasikia wanamwamuru, akanyanyuka. Akaja kunikaba hivi kwa nikapiga yowe. Maskari wakaja. Nikaomba, nikaomba, lakini nilikuwa sina nguvu za kiroho kwa sababu nilikuwa sijaokoka. Basi lakini nilikuwa nahitaji kuokoka, nikamwambia Yesu, wewe uliyetufia msalabani, kwa nini usinikomboe? Mimi ninakosa gani? Kwa nini mimi unataka kuniua? Basi nikabahatika, mkuu wa kituo akaja akasema huyu mtu amechizika, mpeleke hospitalini. Kitendo cha kutoka pale nje nilikuwa nimeshaisha kabisa. Wakanipeleka pale hospitalini, wakanifanyia utaratibu. Sasa yale ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye hospitalini, nilikuwa ninadhani nimeshakufa. Wakanipeleka kwenye mganga mkuu, akanipima akili akakuta niko vizuri, akanipima ukimwi akakuta niko vizuri. Lakini pale walivyokuwa wanafanya eti wananipima, mimi nilikuwa nadhani eti ninaenda kwenye nini? Kwenye hukumu, kwa sababu nilikuwa nimeshatoka ulimwengu huu mimi. Basi wakanipeleka pale eti kunilaza kwenye kitanda. Mimi nikajua, nilikuwa najua kwamba nimesubiria kama siku tatu nifanyeje wanipeleke kwenye hukumu. Nilikuwa nimeshajua eti nimeshakufa. Basi wakanipiga sindano ile na nili kafuti ili nisinzie. Nikasinzia. Kafika saa 12 za jioni. Nikaamuka, nikaanza kupiga yowe, nikasema mpaka niokoke. Basi wakaleta tena visindano vyao wakanidunga. Sikurara, ikakataa kufanya kazi. Nikabahatika kupiga kelele mpaka basi. Nilimaliza siku 4 bado niko pale. Ilipokuwa zinafika saa 8 za usiku wanakuja kunichukua. Ndio maana mtu tukiokoka tuwe tuna ushirikiano, tunaweza kumtoa yule mtu ambaye anafuatiliwa na mapepo. Yule dada yangu alivyoshindwa akachukua mapepo mengine akaomba msaada, nikawa namsikia. Akaomba msaada, nikaanza kusikia sauti zinaongea, sauti za nanili, sijui wakina nani hawa wa mikoani, wa Masai. Nikasikia Kimasai kinaanza kuongea nje. Usiku hapo nimelala, eti anaomba msaada, wakaja, wakashindwa, wakasema huyu mtu, huyu mtoto huyu ana nguvu zozote zile, bali huyu anamwamini Yesu. Nikawa nasikia wanazungumza hivyo, huyu hautomuweza, bora umuache. Kwani unataka kumuua? Anakosa gani?
Endelea, endelea, endelea.
Lakini pale aliyekuwa ananiangalia vizuri kwamba nipate huduma alikuwa mama yangu. Sasa siku ya 4 zikafika saa 8, hiyo siku sitoisahau. Nikaamka usiku, nikaja kuangalia hivi nje, nikaona vita vimewaka hivi. Nikaona nyama kama vile mtu amekatwa, alafu nyama zinaanza kudondoka hivi. Alafu ninaona moto unaniita, wewe Byamukama, toka huko tunakuhitaji, njoo twende. Nikasema mimi siji. Nikaona kwa hisia wakamuita mama. Sijajua kama ni mwenyewe ni mchawi. Wakamuita kwenye hisia, pale mama akapotea, akawa amefanya hivi. Akapotea. Alipopotea nikasikia akaanza kuanza kuzungumza na wale, akaanza kuzungumza na dada ambaye ni mtoto wake huyo. Akasema hivi, kwa nini huyu mtoto wangu nataka kumuua? Ukimuua na mimi ninakuua. Mimi nikajifikiria kumbe na mama kumbe ni mchawi. Nikaenda pale kwenye mwili wake ambapo ulipo umetulia, lakini mimi nilikuwa ninazungumza nao, nikasema huyu mtu ametoka. Nikaenda nikamwamsha tena, kwenye hodi kuna watu wengi. We mama, we mama, nikawa ninamtingisha, atingishiki. Kumbe ameshaenda. Yuko anazungumza nao. Nikasema ise, kumbe hapa nimekufa na mama yangu kumbe ni mchawi. Nikasema ise. Nikamwita, nikasema sasa nitaomba vyovyote vile. Nikakemea, nikakemea, lakini nikasema, nikawa ninaangukia kwenye upande, nikasema Yesu wetu fia msalabani, nifie na mimi nakuhitaji, nahitaji kutumika. Basi nikasikia jini Daudi likasema huwezi. Jini Daudi likapambana na mimi, likataka kunikaba hivi live, sio kusema nilikuwa nimesinzia hivi. Likataka kunikaba hivi, nikasema Mungu nisaidie, ninaona kama yani kabisa ninasaidiwa.
Haya, jini mrasha nikasema wewe umeshindwa Daudi, ngoja mimi nipambane na huyu. Juu hapo nikasikia nikashikwa haja, nikataka kukojoa. Hapo zinaenda saa 10 usiku. Nikaenda kwa sababu kuna vyoo vya ndani ndani kwa ndani pale hospitali. Nikaingia hivi kwenye hospitali. Nikaenda nikakojoa nikamaliza. Sasa nikachukua yale maji nikafungua koke. Maji yakaanza kutiririka, yanaanguka kwenye ile shimo la choo mle ndani. Tu yale maji nilivyoyafungua hivi yakaanza kutiririka mule. Sasa kilichokuja kuniumiza zaidi, nikaanza kusikia ile sauti ya yule mchumba wangu ambaye nilikuwa namtarajia kumuoa. Nikaanza kuisikia kwenye tundu la choo. Inasema mimi nimechukuliwa. Akawa ananiita, kwa sababu mwenyewe alikuwa ananiita Deus. Deus, kweli mimi nimekufa. Nimekufa, nimechukuliwa na jini mrashani. Nikajishika kwenye kichwa. Nikasema kweli umeenda? Akasema nimeenda. Akasema aisee, umeniacha. Nikasema sikuachi na mimi nakufuata, kama umeshakufa nakufuata. Haya, nikajaribisha kutoka kwenye choo. Nikasikia nazidi kupiga kelele. Mimi nimeshakufa. Nikasema nifanyeje? Nikatoka nikaenda pale nikakaa. Sasa nikasikia wachawi wakaja wengi wa kutosha. Nikaanza kusikia pikipiki kabisa, pikipiki kama mnavyoisikia inavyounguruma. Nasikia inaanza kuzunguka pale hospitali. Imebeba abiria, imebeba wachawi. Nikasikia gari zinalia, gari zinakuja, wanafungua milango kama mtu unavyofungua mlango wa gari na kupiga hivi. Nasikia wanafungua. Wakaanza kugombana pale nje, wanamgombeza yule dadangu ameshindwa kuniua mimi. Nasema umeshindwa wapi? Wakamwambia wanamuua, asiponiua wanamuua. Na mama wangu nikawa namsikia kwenye hisia anasema akiniua na mwenyewe anamuua. Nikabahatika kupona siku hiyo. Nikasema Yesu, kama unavyotenda miujiza jinsi wanavyosema, ninaomba unisaidie. Siku nne hizo sijara, nilikuwa ninakunywa maji. Basi ikafika asubuhi nikabahatika kukakucha. Basi nikatulia, kichwa kikatulia. Lakini walivyokuwa kule nyumbani wakasema huyu mtu amemaliza siku nne bila kubadilisha nini nguo. Wakafuata nguo nyumbani. Sasa kabla hawajaleta nguo, mimi nilikuwa nimeshajua, nikawaambia wale watu ambao walikuwa wamelazwa pale kwamba wanaenda kuniletea nguo kutoka nyumbani na chakula aina fulani aina fulani. Ninataka mshuhudie hivi vyakula, siwezi kuvila, wameviwekea sumu. Kweli vitu hivyo ambavyo nilivyokuwa nimevitaja, nilivyokuwa nawaambia wale watu ambao walikuwa wameugua, wakaviona kweli, wakaniletea nguo eti nibadilishe. Nikasema hizi nguo siwezi kuzibadilisha, nikizivaa nitakufa. Basi sikuvila vile vyakula na maji nilikuwa najifuatia kwenye bomba, lakini ule mlango ambao ulikuwa unaingia pale kwenye hodi nilikuwa siwezi kupita kwa sababu majini yalikuwa pale kwenye mlango yananihitaji nitoke nje, yananiita sana. Nikabahatika, wakabahatika, wakaja pale wenye maombi wakaniombea, wakasema huyu mtu mtoe. Hapo siku nne ungekuwa ungeniona nilikuwa nalingana yani hivi kidogo tu, sababu nilikuwa ninapima sijui kilo ngapi, wakaanza kunipima kwenye mzani kilo 47, uzito 47. Wakanipeleka pale kwenye kanisa la pale sijui GT, wakawa wameniombea, lakini mapepo nilikuwa nasikia nje yasema hawa wawezi hao. Nikaanguka pale chini, nikaamuka, nikaanza kusikia muziki. Baada ya kusikia mahubiri, ninasikia muziki kwenye kichwa changu unapiga kweli, ninaanza kucheza hivi. Nikaanza kuzungumza nao kwenye hisia, wakasema hapo hapo hawa waweza wakatuweza. Basi nikasema sasa mimi nitaponaje? Nahitaji kuokoka, na tena nimeingia huko kwenye kanisa, mbona hakuna kitu chochote kile? Nikasikia kabisa yani bado ninabanwa. Wakanitoa pale wakanipeleka nyumbani kwetu kijijini. Sasa nikasema umenirudisha kijijini, naenda kuwaua wote leo. Nilipofika nyumbani nikawa ninamfuata yule mchungaji ambaye alikuwa anaomba maombi kipindi kile usiku. Ninamfuata na niombea kidogo kidogo, lakini zile sauti hazikunitoka. Kumbe mimi kipindi niko pale Kagera B pale nyumbani, wakaenda wakauza shamba langu, wakauza kipande cha shamba, wakaenda kwa waganga wa kienyeji. Walikuja maeneo ya huku Karagwe huku, wakauza nani sehemu yangu, wakafata dawa zao wakazileta, wakasema sasa utumie dawa utapona. Nikasema dawa mimi sizitumii. Wakasema kama utumii dawa kinabidi tukutenge.
Kwa sababu usipotumia dawa hautopona. Wakanidanganya, wakanidanganya, wakanidanganya. Nisiwadanganye na mimi nikakubali, wakanitoa kule nyumbani. Nikawaambia na mimi sikubali kutengwa, mnipeleke kwa mganga. Akanipeleka kwa mganga. Akaanza kunipiga chale mganga, akanivua nikawa uchi. Nikasema huyu mganga ananifanyia vitu gani jameni? Bado ninakufa tena. Akaanza kunipiga chale. Nimeangalia pale, nimeangalia nje hivi, akasema niangalie nje. Maeneo ya huku Karagwe kule kwenye kona la Kishojo kule. Basi akanipiga chale za kutosha. Nikarudi nyumbani. Nikasema sasa hizi dawa sizitumii. Mimi naenda kuokoka. Nikaa ninabishana nao, shamba langu wameshauza, wameshaleta vidawa vya kutosha. Na yule dada yangu bado naendelea kumuona pale na majini yake bado yako yananiita. Lakini yule mchumba wangu sikumuona tangia kipindi hicho. Akawa amepotea kwenye njia ambayo sijui. Nikasema sasa hapa imeshakuwa hivi, ngoja niende nijitupe mto Kagera. Ndio nikatoka huko kipindi na kuja huku Karagwe. Nikaja nikafika pale kwenye daraja pale la Kagera Sugar ambapo wameijenga sasa hivi kama mnajua, ambao wameshaenda pale. Nikasema ngoja nijitupe. Nilivyofika pale nikabahatika neema nikatoka, nikasema basi ngoja nije huku Karagwe nifie wapi? Nifie huku. Ndio nikaja huku. Nikabahatika kupata kazi pale Kayanga. Pale Kayanga kuna kazi ambayo nilikuwa naifanya pale dukani. Kuna mtu ambaye alikuwa amenichukua pale dukani, nikawa namfanyia kazi. Nilikuwa nabeba mizigo za kutosha, yani nabeba mitungi miwili ile mikubwa na nilikuwa na uwezo wa kuinyanyua. Nilikuwa sina uwezo wa kuinyanyua ile mitungi. Nikawa nafanya kazi lakini nasema wewe hauna nguvu. Nikasema sasa nifanyeje? Hauwezi kubeba hata mitungi ya gesi. Sasa kipindi hicho niko pale nanili pale kwa dada Joy pale. Nilipofika pale, nilipokuwa pale, huyu akaja, huyu baba mchungaji akaja pale. Alisijua alikuwa amekuja kununua nini. Lakini nikamfuata, kwa sababu nilikuwa namwangalia kwenye TV. Nikasema hapana. Nikakumbuka kipindi hicho cha nyuma, ilikuwa mwezi wa 6, sijui ilikuwa tarehe 5. Nikawa nimeshuhudia shuhuda za yule mtoto ambaye walikuwa wanamuita Ruara kama mnamkumbuka. Nilikuwa
Ngoja kidogo, subiri kidogo. Jamani, mnamsikia anavyozungumza huyo? Anatiririka vizuri sana. Nilikutana naye nikiwa kwa Joy hapo Kayanga, wanaojua kwa Joy pale TRA. Nikamwalika njoo kanisani, alinitambua mchungaji, aliniita Joy. Huyo akanifuata. Mchungaji, nikamwambia njoo kanisani. Akaniitikia vizuri sana. Nikamkabidhi mwanasheria pale kwamba huyu mtu nataka nimuone wapi? Kanisani. Sikuwahi kumuona tena, sijui alikuja ama hakuja. Leo ndio namuona hapa, ndio nakumbushwa na mtu hapa. Safi sana, endelea.
Basi nikamwona mchungaji, nikamkaribia, nikaona sura sio ngeni, nikamwambia lakini mbona kama vile wewe kama vile nishawahi kuona au nimekufahamu. Akaniuliza, akaniita vizuri, nikafika pale kwa sababu hakutoka kwenye gari, alikuwa amekaa kwenye gari. Nikachukua mchele nikamwekea kwenye gari, kuna vingine ambavyo alivinunua nikamwekea kwenye gari. Basi akasema ulinionea wapi? Nikamwambia nilikuona kwenye TV. Nikamwambia wewe ndo baba Askofu Robert? Akasema ndio. Akasema naomba namba yako ya simu. Nikampa namba yangu ya simu. Akasema kuna mtu ambaye naenda kuunganisha naye, akikutafuta njoo na huyo. Akasema sawa. Basi nilipoingia mule ndani, dada Joy akaniuliza, akaanza kuniambia, hivi yule ambaye alikuwa kwenye gari umemfahamu? Nikamwambia hapana, nikamficha. Akasema yule ndio Robert sasa unayemjua. Kumbe hakujua mimi nimeshaongea naye. Nilipofika nyumbani nikasema Jumapili siwezi nikakosa. Basi Kakadiki huyu hapa.
Huyo hapa Kakadiki njoo, ehe. Ndiyo.
Huyu hapa. Akanipigia simu. Akasema wewe ndio Deus? Nikamwambia ndio. Akasema nimetumwa na baba askofu, jitahidi Jumapili na kupitia. Unapatikana wapi? Nikamuelezea vizuri. Akasema Jumapili nikufuate pale Fadeco. Basi nikaja pale Fadeco, kweli akanichukua akanileta hapa kanisani. Aliponileta hapa kanisani Kweli nikasikia maombi kwa kipindi hicho ulikuwa hujaenda baba mchungaji. Nikawa nimepokea kidogo kidogo, lakini bado nikawa nina ile roho ya kushikilia nini dini yangu. So nilikuwa Mroma. Nikaenda pale nyumbani. Lakini muda ambao niliumaliza hapa ulikuwa mwingi sana. Nikafika nyumbani, dada Joy akaniambiaje, ulikuwa wapi? Ulisema wewe ni Mroma. Mbona sijakuona? Mimi nimeenda kwenye ibada ya kwanza pale Romani, nikarudi, alafu wewe nikajua eti umeenda kwenye ibada ya pili na sasa hivi umerudi saa 10, ulikuwa wapi? Inawezekana kuna kitu unanificha. Nikamwambia hapana, nikamwambia ukweli. Mimi nimeenda na Dickson akanipeleka kule Kichawa kwa baba, kwa mchungaji Robert, akasema kumbe umeshaanza kuleta mambo yako ya kuokoka hapa. Akasema nilikuwa nakuamini. Tena alikuwa ananiachia hela yake kubwa sana, nilikuwa simuibagi. Ananituma mzigo mbali naenda nafuata. Akasema umenigeuka. Ulisema eti wewe ni Mroma, sasa eti sasa hivi unataka kuokoka. Sisema eti wewe ni Mroma, nikamwambia ndio. Lakini nikamwambia mimi nahitaji kuokoka. Akasema kama unahitaji kuokoka tutoendana, uaminifu wangu mimi na wewe umeishia hapo. Nikasema tena mapepo bado yanazidi kunifanyeje? Kunifuata. Usiku nilipokuja kulala nikajaribisha kuomba, nikakabwa. Nikawa nasikia kitu kinaniniga, nataka kutapika, nikaacha. Basi nikabatika, nikawa nimemficha huyu kakadiki, nikasema sitomwambia atanichukia. Ikafika siku ya Jumamosi akanipigia tena simu. Akasema Deus upo? Nikasema nipo. Jitahidi basi kesho nitakupitia pale pale pa juzi nipeleke kanisani. Nikamwambia ndio. Ilivyofika asubuhi Jumapili saa 1:30 usiku nilala nimezima simu. Nikawa nimeumia, nikasema nisije nikaipoteza kazi. Nikazima simu. Hakunipata kiongozi huyo, hakunipata. Sasa lakini uaminifu mimi na yeye na Dajoy ukaisha. Nikawa naombaomba kidogo kidogo pale. Ninapoomba kidogo kidogo asubuhi anaamka ameninunia anasema Deus umeshindwa kazi. Akasema umeshindwa nini? Umeshindwa kazi. Sasa nikasema itakarukua naliwe kama ni kazi naacha. Nikampigia huyu nikasema Jumapili nipitie. Ilikuwa ijafike Jumapili sasa hapo. Akasema sasa unajua nini Deus? Mimi sikuhitaji, akanifukuza. Nikasema asante sana. Nikamfuata huyu dada Joy. Nikampigia magoti mbele yake. Nikamwambia mimi nimeenda nimetoka kwako. Lakini sijaiba, sijakuibia hela. Nikamuuliza una kinyongo na mimi? Akasema hapana. Nikamwambia hapo afadhali nikufanyia kazi yako kwa uaminifu. Kwa hiyo mimi ngoja niende. Nikamwambia bye, nikamwaga kabisa. Na akanipa vitu vyangu vyote kilo safi. Nilikuwa ninakaribia kumaliza mwezi, ile hela kunilipa. Nikaja pale kwa ndugu yangu pale Kayanga pale. Nikampigia huyu, nilikuwa nahitaji siku hiyo. Nisingempigia kwa sababu alikuwa mbali hakuwepo. Akasema, nikasema kwa sababu dada Joy alikuwa amenipa, nilikuwa nina simu, nilikuwa sina betri, na ile betri alinyang'anya. Alikuwa amenipa betri ili nione nafanya mahusiano naye, kwa sababu alikuwa ananituma mizigo, ananipa hela yake kubwa. Betri akaninyang'anya, akasema chukua. Nikaomba betri usiku huo, nikampigia huyu kiongozi Diki. Kadiki huyu. Akasema Deus uko wapi? Nikamwambia shida zangu, nikasema mimi nimefukuzwa pale kazini. Akasema pole sana. Akasema lakini haina shida, usikate tamaa. Mimi nitakuchukua. Lakini nikaona kama vile anachelewa, nampigia simu apokei, ambayo nilikuwa ninamuomba beti, akasema ise mimi nafanyaje na kunyang'anya betri yangu. Basi nikampigia tena kiongozi Diki, zilikuwa kama saa 3 za usiku, akapokea. Akasema nenda pale Fadeko, ninaenda kuunganisha na mdogo wangu ambaye ni nani Nelson. Basi akaja Neli pale akanichukua, nikamwaga ndugu yangu, nikasema mimi nimeenda. Nilipofika pale akanipokea vizuri Nelson, hakuwa na roho mbaya yote ile. Nikafika pale nyumbani kwake, akanipa vyakula alia, akanipa chakula cha usiku, nikatulia kule, lakini nikawa nina huzuni, nikasema kwa nini mimi nateseka. Basi ilipofika asubuhi Kaja Nelson akasema, Deus upo? Nikaamka. Nikamwambia nipo. Akasema usiogope, mimi nimeenda kazini, nitarudi jioni, ukae hapa tutakuwa wote. Nikakaa ninazoea, nikakaa ninasali, nikakaa ninasali. Basi sasa kitu ambacho kilichokuja kunitia amani nilikuwa kwenye madarasa pale. Nikawa nasikia kwenye madarasa ninavyofundishwa, kwa sababu nilikuwa siamini kitu chochote kile. Nikaanza kufundishwa, nikaanza kuelewa kweli. Nikaanza kuona ninaanza kupona taratibu. Akanifuatia huyu kakadiki. Kweli kama kweli anamtumikia Mungu, kweli anamtumikia kweli. Akanilea kiroho kabisa, akaniinua. Akasema Deus. Kwanza kipindi cha nyuma tena nikaanza kupotea, nikawa ninasoma Ijumaa pili, nikawa siji hapa siku ya Alhamisi. Akasema Deus, jitahidi sana, umepotea sana. Nikaanza kuhudhuria kila siku. Nikaanza kuona mambo makubwa sana kabisa. Zile sauti zikaanza kunitoka. Kuanzia
Amen.
siku hiyo sauti zikanitoka kabisa. Nikawa sizisikii tena. Tena kabisa, nikawa vizuri, nikawa ninalala ninasinzia kabisa, napata usingizi kwa sijawahi kupata usingizi, na mimi nikafurahia. Basi nikabahatika kuombolewa hivyo. Lakini nikienda kwenye upande mwingine kwenye darasa la uinjilisti nikazidi kufundishwa sana na mwalimu Liberata pale. Nikawa nimejua ile mstari yote mitano sasa hivi yote naijua. Tena cha maajabu shuleni mimi nilikuwa sina akili. Nilikuwa mtu ambaye haelewi. Lakini cheki pale kwenye darasa la mwalimu Liberata pale ninaelewa sana. Nimebahatika kuelewa. Nimebahatika kuelewa. Na leo nimemwambia haina haja ya kuja na daftari kila siku. Yote nimeshayaweka kichwani. Basi nikaelewa kweli ile mistari yote. Nikajua maana ya kuokoka. Nikajua nini maana ya neno, nini maana ya mtu mwenye dhambi, nikajua. Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili, nikajua. Nikasema kumbe ndo iko hivi. Kumbe kanisa la Kanaani linafundisha hivi. Nikaelewa.
Amen.
Nikawa ninazidi kufarijika. Lakini kiongozi Diki hakunitupa. Akaniinua kabisa, alinilea vizuri kiroho kabisa. Aisee, kanisa la Kanaani lina miujiza. Niwaambie, nikawa ninazidi kufarijika. Hapa majuzi majuzi hapa kipindi cha nyuma nikapiga simu nyumbani, nikamwambia mama, lakini nilishakwambia. Akasema mimi nimeokoka. Akasema umeokoka? Nikasema mama, yale mapepo yote niliyokuwa nayasikia yameisha. Unasalia wapi? Nikamwambia nasalia kwenye kanisa la Kanaani kisha. Akasema aisee, sasa kama umekombolewa na sauti hizo hazikujii tena, ukirudi huku nyumbani rudi kwenye dini yako ya Romani. Nikamwambia mama haitowezekana. Nikamwambia mama haitowezekana. Kwanza nikamwambia mama, siku nikiwa vizuri nitakupigia simu, nitaweka salio nikwambie. Nikaweka salio, nikamwambia mama, una muda tuzungumze? Akasema ndio. Nikampigia kwanza mstari ule wa kwanza, ule ambao unasema nini maana ya neno kuokoka. Nikampigia vizuri. Nikamwambia mama, unaweza ukanipa jibu? Akasema mwanangu, siwezi kukupa jibu. Nikamwambia sasa mimi nimekombolewa, nimejua maana ya kuokoka, nilikuwa sijajua. Nilikuwa naona eti watu wameokoka, wameokoka, nilikuwa sijajua. Sasa nimejua. Nikajua maisha ya baadaye ya mtu mwenye dhambi, nikaelewa vizuri. Nikaelewa mwanadamu afanye nini basi ili aweze kukwepa mauti ya milele. Nikaelewa. Nikasema Mungu amenisaidia mama.
Piga makofi, piga makofi. Katika jina la Yesu. Tuketi.
Basi mama akanielewa vizuri. Sasa hapo nikasikia wakaanza kuzozana kwenye simu pale nyumbani. Dada yangu akawa anang'ang'ania simu, yule ambaye alikuwa ananiita, yule ambaye alikuwa na majini.
Nikasema mama usiogope, mpatie simu, nahitaji kuongea naye. Akampa simu. Nikawa ninasema kwa, nikamwambia Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wewe ndio kuniambia maneno hayo. Nikamwambia ndio hivyo, lakini akawa anaongea kwenye simu ana huzuni. Akawa ananiita jina lile, akaniita eti Byamukama. Nikasema kwa jina la Yesu, mimi usiniite hilo jina ambalo waliniita kitoto. Sijui hilo jina inawezekana walikuwa wameniunga huko kwenye mizimu. Nikasema usiniite hilo jina. Kuanzia sasa mimi mnaniita Deus, sio Byamukama yule.
Amen. Asante sana.
Basi nikatambua hayo yote, nikamwambia usiwe unaniita jina la Byamukama, mimi ninaitwa Deus.
Aha.
Akasema kumbe ndivyo unavyoitwa hivyo. Nikamwambia ndio. Na siku nikija huko nahitaji mnaniita Deus. Nikamwambia mama. Mama akaenda akamwambia mkodomi wangu, walikuwa wote pale, sijui walikuwa kwenye kikao, sikujua. Akampa mkodomi wangu simu, akasema umesema eti tuwe tunakuita Deus, wewe ni mkodomi wangu, alikuwa anazungumza hivyo. Akasema sasa siku ukitoka huko uje utufundishe na sisi tuokoke kama uliokoka. Kuna mwingine huyo mtoto wa mkodomi huyo na mwenyewe alikuwa ananiita kipindi ninaumwa. Juzi hapa juzi, siku ya Jumamosi juzi asubuhi kwa sababu juzi sikufanya kazi, nilimwambia mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, kesho ni siku ya mapumziko, nahitaji niwe free, nitulie, nijiandae kupokea. Na mwenyewe hakufanya kazi siku hiyo, lakini hakubahatika kuja hapa, nilikuwa nimeshamwambia akuje. Sasa ninaenda pale kuchota maji, nikampigia yule binti ambaye alikuwa ananiitaga kipindi cha nyuma, na mwenyewe nishawahi kusikia sauti yake, yule mtoto wa mkodomi. Akawa hapokei simu, nikampigia mke wa kakake, nikasema ninaomba umpelekee Diana simu, nina shida naye. Nikabahatika akampelekea simu, akapokea. Nikamwambia hivi wewe Diana, kwa nini waga nikupigia simu ili umpelekee mama yangu simu niongee naye, kwa nini unakataa? Akasema aisee, mimi sijisikii kumfanyeje kumpelekea simu. Akaanza kuniambia yule Diana, akasema naomba unisamee. Nikamwambia sasa mimi nikusamee? Umenifanyia kosa gani? Na tena wewe bado ni mtoto mdogo, kibinti kidogo, mimi sina kosa na wewe. Akasema mimi unisamee. Sikujua anamaanisha nini. Akaanza kulia kwenye simu, akakata simu. Nikasema kumbe na huyo alikuwa kwenye miongoni wa wale ambao walikuwa wananifuatilia. Nikasema huenda moto anaupata sasa wa kutosha. Basi yule dada yangu yule Nyakato hapa hapa majuzi akanipigia simu, alikuwa analia. Nikamwambia dada yangu, na kinachokuliza ni nini? Akawa ananiita kama analia kwenye simu. Mimi nika huku ninacheka, ninasema kumbe wokovu ndo huko hivi. Nikasema asante Yesu, nakushukuru sana. Basi ndo nikaanza kufurahia kabisa maisha ya kuishi kabisa, nilikuwa sijawahi kufurahia tena. Nilikuwa nina jini kahaba, alikuwa ananifuata usiku, nilikuwa ninalala naye kabisa, ninashiriki naye tendo la ndoa jini kahaba, mimi nilikuwa nalala naye usiku, lakini akapotea kabisa. Ndio maana yule bibi ambako ninakoishi, ambaye ni mamake na ambaye ni mamake na kakadiki, juzi hapa nilimwambia hivi, bibi, yaani sasa hivi usiku nikija kuomba, nikawa ninamwambia nikija kuomba, kwa sababu sasa hivi mimi pale sitaki kuangalia TV kama usiku. Zikifika kama mida za saa 4 nahitaji kufanyeje? Saa 4, saa 3:30. Na wiwa kwenda ili niende nilale mapema nipate muda wa kuomba kabla usingizi hujanikabilia. Najishangaa pale ninavyoanza kuomba kweli nimefundishwa kuomba pale na nikimuita tu Roho Mtakatifu. Ninakuja kuzinduka tu hivi kutoka kwenye maombi. Siko saa 6. Saa 6:30. Ninasema nimefikaje huko? So ninakuwa mbali sana, nakuwa rohoni sana.
Piga makofi, piga makofi kwa Yesu.
Asante.
Basi lakini nikawa ninamwambia Mungu wangu, kwa jinsi ulivyonikomboa, kwa jinsi nilivyokombolewa kutoka kwenye kanisa la Kanaani, na mimi ninawiwa kwa kile ninachokisikia kutoka kwenye neno ambalo ninalishwa na Askofu Baba Robert, ninaomba na mimi unitengeneze, na mimi nione siku na mimi niweze kuwakomboa wale waliopotea.
Amen. Asante.
Basi nikasema na uzidi kunifungulia masikio yangu, nizidi kusikia kile ninachofundishwa na Mwalimu Liberata pale kwenye madarasa. Nikazidi kumwomba sana Mungu aise, nifundishe, nikijue, nisikikalili, nikikikalili nitakisahau, nikijue kama mtu anavyojua kusoma na kuandika. Kwa sababu mtu anayejua kusoma na kuandika hawezi akasahau mpaka afe. Nikasema na mimi nijue kama mtu anavyojua kusoma na kuandika. Na kweli nimejua.
Hallelujah.
Haya.
Hallelujah.
Lakini nikasema kati ya hayo yote siwezi kumsahau kwenye maombi yangu ninayofanya usiku kumwombea huyo Askofu Robert, namuombea sana. Na simsahau huyu aliyenionyesha njia akanifuatilia sana. Simsahau kwenye maombi yangu huyu. Namuombea sana huyu kiongozi huyu.
Sasa.
Sana, nampigania sana, ninasema azidi kumuinua, asije imani yake isije kapotea, azidi kukaa kwenye utumishi.
Sasa. Sasa.
Ndio mimi kufikia hapo mpaka sasa nilimwambia ambaye ni mama yake na huyu ambaye ni bibi amenilea vizuri pale, ananipenda sana. Nikaanza kujishangaa, naanza kubadilika. Ninamwambia, na jana nilimwambia, lakini bibi, usiku nikilala, nikija kuamka asubuhi, ninaamka nikiwa nina furaha ya kutosha. Ninaamka nikiwa najisikia kucheka, ninafarijika. Ninaamka asubuhi ninafanya kazi zangu, tena ninafanya kazi kwa kujituma. Hivi bibi, hapo kuna nini? Akasema zidi kumkimbia Yesu, anaweza, imani yako imekuponya. Mbali na hayo, mimi nilikuwa mvivu, nilikuwa sitaki kufanya kazi hasa hasa sana. Nikiwa sijaenda kazini, niko pale nyumbani nimetulia, ninawiwa. Nikiwa ni asubuhi, niko pale nimekaa pale kwa bibi, ninashindwa kukaa hata ndani, roho inanituma kafanye kile, kafanye kile. Hivi najiuliza, kwani roho inanituma hivi? Nikaona mpaka ninafanya kazi kwa kujituma, sihitaji kukaa hata kukaa. Yaani ninamshukuru sana Yesu, amenitendea mambo makubwa sana.
Asante sana.
Ameniokoa, akanitoa, akaniponya kwenye roho ya umauti. Aisee, nilikuwa nimeshakufa siku 4, niko ulimwengu mwingine. Tena nilivyokuwa nataka kuongea nayo majini, nilikuwa ninaongea kwa mkono hivi. Nilikuwa nawapata vizuri, nikifanya hivi tu. Ninavuta hisia hivi, naanza kuongea naye kimoyomoyo hivi. Tunaelewana. Wewe usingenijua. Hivi ninaongea nao hivi. Nilikuwa sijawahi kuona, nilikuwa ninaona maigizo watu walivyokuwa wanaigiza eti wanaona kitu lakini wengine wakiona nilikuwa nadhani eti wanadanganya. Nawashuhudia ukweli ndugu yangu, ninawaambia ingawa nina matumaini Mungu ataniinua. Ningekuwa kusema kwamba lakini ninazidi kuomba. Mimi nisingepona, nisingeona ule ushuhuda wa yule mtoto yule ambaye alikuwa anazungumzia eti kaka yake Ruara alimfundisha uchawi. Nilimwona jinsi alivyokombolewa, alivyokuwa anasema eti ameshindwa, kuna nili kaka yake ameshindwa kumsaidia pale sijui mlangoni, alikuwa anaona moto unawaka. Nikasema na mimi nikienda nikiamini mpaka nitakombolewa. Kweli nimekombolewa kupitia kwenye kanisa la Kanaani, nikafunguliwa, nikatoka kwenye vifungo. Sasa niko huru, nashuhudia ukweli, niko huru.
Makofi, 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 makofi. Makofi, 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 makofi. Yesu. Katika jina la Yesu. Tuketi. Haya ndiyo mambo yanayofanyika Kanaani. Ukienda Kebitembe Bukoba, nguvu ya Mungu iko. Ukienda Muleba, nguvu ya Mungu ipo. Ukienda Kamachumu, nguvu ya Mungu ipo. Ukienda Mwanza Kishiri, nguvu ya Mungu ipo. Ukienda Kibaha kwa Mangumbi, nguvu ya Mungu ipo. Ukienda Morogoro Kanaani, Kwa Mkundi majeshi, nguvu ya Mungu ipo. Ukienda Dodoma, makaburi ya wahanga, nguvu ya Mungu ipo. Ukienda kokote unapokuta kanisa la Kanaani, Yesu amefanya makao hapo. Njoo muombewe bule, taliona sente. Amina, amina. Njoo muombewe bule. Haya ndio masuala ya ukombozi tunayotafuta mtu huyo. Operation inaendelea. Atupoi, atutulii mpaka roho moja iokoke. Huu ni mwanzo wa uchungu. Usikose sema na kongamano tarehe 11 mpaka 15 Disemba. Tuko hapa. Waleteni wagonjwa, wenye shida, wenye mateso ya moyo, masikio, waliorogwa, wachawi, wote tukutane hapa. Mje mseme mambo yenu ya kichawi hapa. Wewe mchawi nani sikia umelala huko na wachawi wenzio wamekuzidi nguvu, wamekuroga. Njoo ukombolewe hapa. Umeteswa na mizigo hiyo imekuchosha, njoo tuiondoe hapa. Waalike mama yako na dada yako waje kwenye kongamano hili wakombolewe na mizigo ya kichawi. Tunazima moto wa wachawi. Zima, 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 zima moto wa wachawi.
Oh, zima, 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 zima moto wa wachawi.
Zima, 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 zima moto wa wachawi. Asante. Tunaanza na wenyewe unazimika. Manabii uongo unazimika. Watu wa taifa la Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa, worldwide watatoka kwenye madanganyo ya watu hawa. Wataujua ukweli na makundi ya watu wataanza kutoka moja baada ya roho ya kichawi iliyowashikilia, roho ya vifungo iliyowashikilia huko, tunailegeza. Kila kifungo kilegee. Sema kwa nguvu, kilegee. Ndio kamanda anavyopaswa kuwa hivyo. Au umeshaanza kusikia njaa? Leo nitakuombea. Kama ulivyomwona huyo amefunguliwa, na wewe unafunguliwa leo. Vifungo alivyokuwa navyo, unaitwa nani? Deusi, ni vikubwa sana. Alikuwa anakufa huyu. Alikuwa anakwenda huyu. Hiyo jini gani?
Jimrashani na Jini Daudi.
Mrashani na Daudi.
Na dada yangu.
Walikuwa wanatumwa na dada yake.
Ndio.
Walikuwa wanamaliza huyo. Sema Mungu alikuwa anampenda zaidi. Yule mchungaji aliyekuwa anaomba alimsaidia kidogo. Unapokuwa unaomba hapa, kule kuna mtu anasaidiwa. Kavutwa pale, walikuwa mmalizie pale, lakini nguvu ya Mungu kaongezewa kidogo. Sasa hawajui, hawana maarifa, ikabidi akimbie tena. Kama amekimbia kote hakukuwa na msaada. Wameenda sijui kanisa gani, hawajui, wakishamwombea mtu hawajui la kufanya. Lakini hatimaye Roho kamuongoza mpaka hapa. Majini Mrashani na
Daudi
yameshindwa.
Yameshindwa.
Yamekimbia kabisa. Hayasikii tena kwenye kichwa. Kama wewe bado unasikia vitu vinakuita, vinazungumza na wewe, unahitaji kusimama imara zaidi kuvifukuza. Si habari njema kusikia vitu vinaongea kichwani, wala si vitu vya kujivunia. Ni vitu hatari sana. Vitu vinavyoongea kichwani ndivyo leo watu wengine wanaviita Roho Mtakatifu. Kwa sababu vitu vya kichwani vinaweza kukuambia, ukiona majina ya kichwani yanakuambia yanayofuata mbele, yanaweza kukuambia mtu anayekuja, yanaweza kukuambia pale pana stali hii, pale pana kitu kile, hiki chakula ule, hiki usile. Kuna watu wanafanya hivyo, wanafikiri hayo majini ndio roho. Huko Kongo ndio tabia yao hiyo. Wanasikilizishwa majini, lakini wanasema ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu kaniongoza hii chakula kula, hii chakula usile. Huyo sio Mungu. Hizo ni roho za kiganga tu. Ndizo zinafanya kazi na watu wanasema amenitabiria mambo yangu yote. Huyu sio mtumishi wa Mungu. Yesu kama angekuwa anaweza angefanya biashara kutabiria watu. Amina. Lakini Hakuwa na biashara hiyo kabisa. Aliwaacha watu na magonjwa yao. Alikuwa anajua vizuri nini kitawapata, nini kitakuwepo, lakini alikuwa anaenda kwenye neno zaidi. Imeandikwa. Akakutana na watu kwenye kijiji cha Emau, akawafunulia maandiko tangu Musa, tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Akili zao zikapewa maarifa. Kwa nini hakuwatabiria? Hao watu wanaotabiri tabiri kwenye makaburi, kwenye nini, hao sio watumishi wa Mungu. Tuwakatae, tukimbie. Solution sio kuambiwa mambo yako yote. Amina. Hakikisha unatafuta madhabahu sahihi. Haleluya. Utafute madhabahu sahihi. Kama huyo ametafuta madhabahu sahihi, vile vitu hakuna tena. Hakuna vitu kichwani. Dada zake wanalia sasa, maana wanaona moto unaowakia. Amina. Wameshindwa sasa kumuua, wanakufa wao. Inabidi huyu asimame tena kuwakomboa, vinginevyo wale wanaua wao, maana wanahitaji nyama. Nyama ilikuwa ni huyu, imeshindikana. Wamechukua mchumba wake. Huyu amemweza kwa sababu hakuhata na Yesu. Kama una Yesu unaenda na maji. Unapomkataa Yesu, ukivamiwa na majini kama haya, unaenda na maji. Kaa na Yesu utayashinda. Acha kukalili kukaa kwenye dhehebu, wewe mweka hazina, si mzee wa kanisa, hivyo vitakusaidia. Kwenye makanisa leo ndo kuna wachawi wenyewe hasa. Unahitaji kuangalia sana kutafuta madhabahu sahihi. Tupa mambo ya uzee wa kanisa, tupa mambo ya weka hazina. Amua kuokoa roho yako. Oh, mimi niko kanisa fulani, wote ni wa kiroho. Mwambie hapana, tunatofautiana. Shule zote zinafanana lakini zina tofauti. Huwezi kukaa tu shule haipasi, hakuna anayepasi, wewe upo. Ni shule kama ya kwenu? Hapana, sio kama ya kwetu. Nakataa kabisa. Sema kataa kabisa. Ala. Sasa Daudi ni Daudi. Deusi ameshinda yale majitu ya kwenye kichwa. Lakini lingine kashinda jini mahaba, alikuwa nalo kila siku. Ukiokoka ukasimama imara, kila kitu kinaporomoka, kinaondoka. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Unapookoka wewe unanisikia, usikae kwenye dini yako, kwenye dhehebu. Sharti utoke. Divai mpya, kiliba. Hao wanaosema tumeokoka lakini hatutaki kubatizwa maji mengi, hawajaokoka. Mtu aliyeokoka ni kama mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa hawezi kusema sitaki kuzikwa. Hana uchaguzi. Ukimpeleka huku sawa, ukimpeleka huku, ndio maana unamsafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka Chato, apigi makelele. Kwa sababu wewe kuokoka ni kufa na kuzikwa pamoja na Kristo. Ukifa huna masharti. Sasa unasema umeokoka, alafu mimi maji mengi msinibatize. Nimeshabatizwa, wewe hujafa bado. Hujaokoka wewe bado. Mnajidanganya tu, mnajifurahisha katika Bwana, lakini siku ya mwisho mtakataliwa. Msiobatizwa, mnaokataa ubatizo, na huyo mchungaji wenu anayewadanganya kwamba hakuna haja ya kubatizwa mkishaokoka, siku ya mwisho mtasikia sauti. Mtapata tabu kuliko maelezo. Unatakiwa ukiokoka utimize amri yote. Yesu akasema, Yohana nibatize, ndivyo itupasavyo kutimiza. Kama Yesu alibatizwa, then who are you? Wewe ni nani? Mlokole gani wewe unayekataa kubatizwa kwenye maji tele? Alafu unadanganywa tuko faraga. Hakuna cha faraga. Uokoke, ubatizwe. Kama hujabatizwa hujakamilika. Uokoke, uache mawigi. Kama unavaa mawigi hujakamilika. Uache mikorogo, uache mapambo ya kucha, uache kuvaa masuruali. Kama huyaachi hujaokoka. Wokovu wako hujakamilika, uko nusu nusu. Yesu atachukua watu walio vuguvugu, atachukua moto. Lazima uame, utafute kanisa ambalo ni moto. Mungu anaonekana, Yesu yupo. Kaa hapo katika jina la Yesu. Niseme nisiseme? Jambo lingine, ukishaokoka, tukitoa kama haya majini Daudi, majini Mlashani na majini mahaba, tukiyatoa pale yalipotoka, lazima uweke neno. Amina. Uweke neno kama huyo alivyofanya, akajua nini maana ya kuokoka, maisha baada ya mtu mwenye dhambi, mwanadamu afanye apate kukwepa mauti ya milele, kuzaliwa mara ya pili ni nini, akajifunza, yakaingia. Yanapoingia kile kinatoka. Ukiweka kitu kile kinatoka. Na ukishaokoka lazima uweke kitu. Ukiweka kitu kile kingine kinaondoka. Uking'oa hiki upande kingine. Kwa hiyo kadri unavyong'oa unapanda, unang'oa.
Mwisho vyote moyoni vinaondoka. Sasa umeacha pombe alafu uende kanisani ujifunze neno. Utakunywa tena Yesu. Amina. Utakunywa tena Yesu. Lakini unataka ukiacha pombe uweke kitu mbadala. Amina. Sio ukae tu nyumbani, uweke kitu mbadala. Ndio maana wale wote wanaosema twende kanisani tunakaa nyumbani, hamwezi kuendelea na imani. Imani inakufa. Lazima kila siku kisha okoka utafute madhabahu sahihi, uweke kitu. Usiku saa 4 weka kitu. Sikia neno, omba kama huyu. Unamsikia anaomba hata ajui saa ngapi zimeenda. Wewe umeokoka, unasema umeokoka, maombi ya nusu saa yanakushinda, dakika 5 yanakushinda. Mvivu wa kuja kanisani kuomba. Huyu anaomba anasikia raha, akifumbua macho saa 6. Yuko rohoni sana kama anavyosema. Ukiwa rohoni sana, huwezi kuona takataka za hapa. Mnaoshindwa kuomba hamko rohoni, ndio maana mnakodoa kodoa macho tu hapa. Tujifunze, ukipelekwa na Roho wa Mungu kwenye maombi, hutasikia kitu cha dunia. Utakuwa unazama, unacheka huko, unabubujika huko kwa Roho Mtakatifu, unanena huko. Watu wanaosema kanisa la Kanani wanene kwa lugha, ninyi ni waongo. Sisi tunanena lakini hatuneni hadharani. Kila mtu kwenye maombi yake kule ananena, anaenda rohoni. Tukiwa na maombi ya faragha huko tunanena. Lakini mambo ya kusema kanisa la Kanani neni kwa roho, nyinyi ni waongo. Sisi hatuneni hadharani kwa sababu Biblia imetuzuia. Tusitoe lulu kwa nguruwe. Wataikanyaga, wataturarua. Mambo yale ya Roho Mtakatifu ni mambo ya rohoni, sio kuyapeleka kwenye makoni, kwenye maredio. Si hatufanyi hivyo. Hapa tunapeleka neno. Neno dhahiri ili mtu asikie, ahukumiwe na watu wote. Biblia inasema akiingia kwenu mtu mjinga akaona wote mnanena kwa lugha, ataelewa nini? Hamwezi kuelewa chochote. Lazima kwenye platform kama hizi tunazungumza habari za Yesu na wokovu, habari za ufalme wa Yesu. Allah, tuwaambie watu dhahiri shahiri watazame ili somo wajifunze. Ukikata mti, ukikata mti, ukikata mti, ndio siri ya kusimama. Huyu Daudi ndio mfano mzuri. Amini nani? Deus ndio mfano mzuri. Ametoa vile, ameingiza kitu. Vile vitu vyote vimetoka, masauti yote yanadondoka. Sasa wewe ukisha kata mti ukaacha dhambi, unakaa nyumbani, unakaa kwenye charani, unakaa kwenye mitumba, unakaa dukani. Wewe shetani atakuja tena apande mapando yake. Uking'oa, panda maneno ya Yesu. Endelea kufanya kazi ya Mungu. Uwe moto, tumika, omba. Ukiwa pambele itika kwa nguvu, piga makofi. Kuna kitu unaongeza unapomtumikia Yesu. Na hapa mbele hapa msilete tu kwa sababu ni wanakwaya. Kama mwanakwaya unaona amezimia zimia, mbadilisha akae kiti cha nyuma kule. Hapa niletee watu ambao wako moto, hawasikii njaa. Sikiliza, hawasikii njaa, wako rohoni. Ukileta watu wana madeni unaweka hapa, wanatuletea madeni ndani ya kanisa. Peleka huko katikati, mkasinzie huko kwenye msito wa watu, kaa nyuma kule kalale. Lakini ukikaa hapa, mimi naangalia mara kwa mara hapa. Mshike mkono jirani yako, acha usingizi wewe. Wewe unanitazama ukiwa Bukoba, weka neno. Amuziri ibada za katikati. Mpo tu biashara biashara. Unatafuta biashara ukiwa mdogo mpaka leo mvi zinakutoka. Hauna kitu. Ridhika na ulicho nacho. Litafute neno. Mungu ndio mtoa riziki. Tusimwache Mungu tukasingizia biashara, kazi. Kazi unazifanya kwa sababu na afya. Afya ikikutoka ukawa kama huyu bwana, utafanya kazi? Aliacha 1,700,000 akakimbia saa moja kutafuta mwanamke. Unafahamu mchezo na shetani wewe? Sasa na wewe unasikia maneno haya ukiwa Matara, sijui kama wako live huko. Unanisikia ukiwa Kiteto, unanisikia ukiwa Saika Nairobi. Tumsogelee Mungu, ndio mtoa riziki. Tusidanganywe na ulimwengu. Tuviangalie visivyoonekana, ni vya thamani sana. Huyu kaamua kabisa, achana na huyo mchumba aliyekufa, utapata mchumba humu aliyeokoka. Katika jina la Yesu. Ndio.
Yule mchumba ungemuoa asingekupeleka kwenye imani, ungefia naye mkaenda kukua wachawi. Sasa bora Mungu amempeleka huko chooni akae huko. Wewe Mungu amekukomboa, tafuta mali mpya ya kirokole. Amina. Tulia, panga mambo yako vizuri, nyumba unayo, kitu nacho, utampata mdada hapa ambaye anakusubiri kwa hamu, ambaye hatajua habari za uchawi, hatajua habari zingine, atajua habari ya utumishi wako. Sema amen. Sasa ni saa 9, tuendelee tuishie hapa? Semeni ukweli, tuishie hapa tuendelee? Wangapi anasema tuendelee? Haya. Hao wote wakija kuisha hapa ni wengi kweli kweli. Wamefanywa miujiza. Miujiza ya Yesu hapa ni kama maji. Amina. Tuendelee kumtafuta Yesu. Asante mwanangu.
Shukrani yangu.
Una shukrani yako? Haya, mkabidhi yule kwanza nikuombee. Asante sana. Haleluya. Bwana, asante kwa kumkomboa kijana huyu kutoka kwa mauti, kutoka kwa wachawi, kwa ndugu zake na jamaa zake. Bwana, mchawi hakati tamaa, bado atamtafuta. Lakini Mungu mlinde, muokoe na mauti. Yeye akasimama aokoe ndugu zake katika jina la Yesu.
Amen.
Kila silaha itakayofanyika juu yake ishindwe.
Shindwe.
Uchawi wakiuleta warudie wao na familia zao. Kwake huyu na kizazi chake kikombolewe katika jina la Yesu.
Amen.
Akawe mtumishi wako mtu huyo, akakutumikie katika jina la Yesu. Nimeomba tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Nenda na uzima wako. Makofi, makofi mbele za Bwana.